Guys, what's up everybody? Welcome to the Trend Media where trend comes alive, and also welcome to Salasya TV. Je, wewe ni member? My good name is Harriet Jenga na tuko hapa na Kimbikimbi.
Original, original, original.
Ukisikia mwingine ni photocopy ya tunaua.
Tunaua, hiyo tunaua.
Uko aje?
I'm good.
You good?
Hey.
Naona umeongezea kakitambi.
Ah, hii unajua mimi nakula pesa ya Mumias East.
Bidii last.
Chini ya mheshimiwa PK Salasya, kijana mdogo, handsome, boy boy, energetic, active, activist, politician, sportist, sportologism.
Nena boy boy. Jezi jezi. Majina zote ni zake.
Huyo ni PK Salasya.
By the last week tumekuona tu umeshinda kule Mumias, tumekuona na Mhesh.
Yeah, unajua watu wamekuwa wakiongea kuhusu Mhesh anafanya nini, ni show off ama ni picha amepiga. So I went there. In fact, nilimsurprise. Mi nilimwambia, "Mheshimiwa, mimi nataka kuenda Kisumu." Akaniambia, "Okay, nakulipia flight ya kuenda Kisumu na kurudi." Si alikuwa analipa tu flight ya Kisumu. Mimi ndio huyu amenistukia tu nimefika kwake para. Kipi kipi, eh? Kipi kipi, eh? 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 Umekuja, eh? Umeingia, mm? Umeingia, mm? Ikabidi nililala kwa hoteli yenye ni expensive sana. Yani ninamheshimu, yani he is a man and a half. Alifanya kitu yenye mi kwanza personal alinifanyia kitu yenye hakuna hata wabunge hawa Wajaluo wako na roho ya kufanya. Ni ukweli.
Nakufanyia nini? Nakufanyia
Kitu ya kwanza, sasa amenichukulia watoto 10 sahii.
Wow.
Hapa Lower Savannah amechukua watoto 10 sahii anasomesha. Unaona? Ya pili, nilienda kwa mradi zake na shule zote zenye anafanya, yani alinipea gari yake. Ile gari kubwa, si unaijua hiyo?
Yeah.
Unajua hiyo?
Yeah, naijua.
Thank you. Alinipea gari yake, mimi nikawa nazunguka tu na hiyo gari yake huko Mumias East. In fact nilikuwa naenda nayo mpaka sherehe. Yeye amekaa tu, ako kwa shamba analima. Unaona? Tunataka viongozi kama PK Salasya sababu hatutaki watu wenye wanatufanyia vipindi. Unajua watu wako na vipindi refu.
Yeah, sure.
Wengine tunaona badala watengeneze barabara wanaibandika kiraka hapo. Uliniona kwa barabara. Si barabara iko safi?
Iko.
Before aende hapo hakukuwa na stadium. Before aende hapo choo ilikuwa ni ile choo yenye imechafuka na inakaje, ametengeneza machoo. Kitu ya maana tena yenye amefanya, alienda pale akainua familia yao. Unaona? Alisema charity begins at home. Then yeye sio mheshimiwa ati weekend utampata kuna Nairobi nini. Yeye anaweza kuwa ako Nairobi na analala nyumbani. Yani I like that man because even me, yani akiwa nyumbani, yani ako tu kama villager, yani villager.
Yeah.
Kumtofautisha yeye na hao watu wengine hakuna. Hakuna ati utapata ati Salasya amevaa nguo ingine ya maana. Yeye amechukua tu kwa kamba ndiye anavaa. A good man. Anyway, tu kwa tunaongea kumuhusu.
Also, we saw you that you took a tour at his home nini playground ukatuonyesha the project that anajenga hapo huko kwake kwa boma. How was it?
Tena niliambia watu wenye wananitazama mwezi wa 6, tumepata ile nyumba, hizo project za Salasya tumezipatia miezi 4. Tuseme mwezi wa 5, mwezi wa 6 tutarudi na watu wa media, tutaenda na media mingi. Watu waone, sababu we are praying for that young man to continue motivating people. He is a testimony to people like us. Yeye ni ushuhuda. Watu walikuwa waamini anaweza pita. Mungu amefanya mambo yake.
True.
Saa hii kama alipita na hakukuwa na pesa, saa hii mwenye anasimama na yeye, hata uwe na pesa kiasi gani, wacha kujisumbua. Salasya akuwe tu king huko basi.
Exactly. Also juzi tumeona umefanya kipindi kuwa Salasya amepata bibi. Hivi
Bwana, unajua vitu vingine inaniingianga tu kama uchawi. Sababu tulishasema Mungu hawezi kukupea pesa, akupee sura, akupee akili mingi, alafu kuwe na bibi.
uliota nini?
Ai, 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 ai. Utazaa demon. Hiyo tumekataa.
Hebu songa hivi Kimbikimbi tukaribia.
Hiyo tumekataa. Unajua chenye nasema si ati nachukulia Salasya ubaya, lakini mimi hii mwaka bado sitamani aoe.
Kwa nini?
Wacha tumweke.
Huo ni wale zile kapta anapiga longi ya doto.
Tunataka akuwe senior bachelor.
Aha.
Are you hearing me right?
Mm. Mm.
Salasya hiyo ni unajua akishakuwa senior bachelor atakuwa anatusaidia sana sisi mabachelor wenye hatujaoa, lakini mimi nimeona mwanamweri mahali, nimeona msichana mrembo mahali, tawatangazia wedding iko ina load.
Mhm. Mhm. Kivipi? Mhm. Lini, tuambie.
Tawatangazia bado ndio tuna ine nampeleka polepole polepole ya.
Aha. Mhm. Mhm.
So Salasya tafadhali, niliona akiwa na msichana mwingine mweupe huko, sijui huyo msichana anaitwa nani, lakini mweupe mrembo hivi, mdomo kadogo.
Mm.
Sasa wacha nikusaidie kuseka, tuko interview.
Okay.
Mambo ni kusaidiana hata kwa nyumba.
Okay.
Sasa nikamwambia huyu mheshimiwa usioe hii mwaka, asioe.
Ai, eh. Mhm. Mm. Mhm.
Ndio at least aendelee kukaa na mabachela wenzake.
Eh.
Sasa akioa, saa ngapi tutaenda kukutana na yeye?
Mhm.
Atakuwa alafu maybe mheshimiwa ni fertile.
Mhm.
Anaoa tu hivi, wasichana wa sahii wanakuja wanasema nizae iishe imtoke.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Siku ya kwanza, siku ya pili amefura tumbo, anakaa kama frog.
Wow.
Sasa tunaogopa mheshimiwa asioe sahi.
Mhm.
Wanawake ndio wale anazeeka, azeeki yako sawa.
Basi anazeeka, sote tu aoe. Mhm.
Sasa ndiye ameanza kukua energetic.
Eh.
Sasa ameanza kukua na power na stamina.
Mm.
Unajua akioa sahi, watu kama sisi hatutakuwa na amani, tutakuwa tunaambiwa bachelor mkubwa ameoa.
Mm.
Matusi yenye tutapata hapa.
Wow. Uh-huh.
So I maintain peace, akitaka amani na sisi maintain.
Mm. I maintain tu hivyo hivyo.
Juu tuko kuna conference ya main conference ya senior bachelors yenye tumemweka kama mwenyekiti, tutamwapisha very soon.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
PK Salasya.
Mm.
Eh. So umeona Ruto amejaribu kumtafutia bibi, tukaroga yeye kupata.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Sijui Gachagua, tukaroga Gachagua kupata.
Mm. Mhm.
Baba tukakataza baba.
Mm. Mhm.
Nani tumekataza hao.
Mm.
Ameenda maombi, akiomba, akifunga tunafungua.
Mhm.
Hiyo Salasya akienda kwa kanisa kuombea pate bibi, si tunaomba Mungu a maintain kumweka hivi kidogo kidogo.
Mm. Mhm.
Lakini is a good man.
Mm.
Msichana mwenye atampata atakuwa amepata dhahabu, almasi, fedha, na atakuwa amepata mtu mwenye ni expensive.
Mm. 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 Mm.
Mwenye hata win msichana ya Salasya, huyo msichana atakuwa na amani ya roho.
Mm.
Sema amen.
Ah, amen. Pia juzi tumeona kwa katika kile kundi chenyu pale Jacaranda kulikuwa na Team Salasya, Team Babu Owino.
Saa hii ni noma, saa hii ni noma.
Ay, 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 ay. Ni kumoto manze.
Jacaranda ni moto sana. Saa hii natembea na security watatu nimepewa na mheshimiwa.
Hallelujah.
Nakula mzuri sababu nimepewa na nalishwa na nani?
Ana mheshimiwa.
Mheshimiwa. Mimi mheshimiwa ni mtu hata nikitaka kwenda mahali yako sahi.
Mm.
Si ati napiga kifua.
Mm.
Ni mtu hata Babu Owino achukuangi simu za watu.
Mhm. Mm.
Achukui.
Mm.
Achukui.
Mm.
Babu Owino ni watu wanaona ukimpigia simu unataka kumuomba.
Mm.
Hajui unataka kumwambia nini, unamwambia halo babu, achukui simu yako. Wawache kiburi bwana. Sisi tunajua Salasya, hata sasa nikimpigia saa hii hapa Salasya atachukua.
Mm. Hebu mpigie.
Bwana wewe unasema nini? Sio mtu ati anafanya kipindi.
Mpigie tusikie.
Napiga kwani kesho. Sijui nipike. Mimi si huyu ni Salasya. Si nipike Salasya.
Eh.
Si ni Salasya.
Eh.
Acha niweke loudspeaker. Na kama hajachukua ako kwa meeting.
Ako kwa meeting.
Si ati ni mtu mwenye ati sina credit. Inaingia ingi.
Nika hapa.
Inaingia ingi.
Inaingia.
Inaingia ingi. Utaona? Huyu ni mheshimiwa bwana, the Lion of Luhya. Wanga 001. Ni wachango. Mheshimiwa usiniaibishe, niko kwa kamera. Kumbuka niko kwa kamera. Mheshimiwa eh?
Hey, woi.
Mheshimiwa naona aibu. Mheshimiwa one.
Hivi hivi.
Ya Salasya shika simu baba. Hey, urihe na bwana.
Eh. Niko moto manze.
Hata sika, nasikia kama joto inaniingia lakini mafans.
Anashika.
Mjue ni mheshimiwa, sio mtu wa kawaida.
Ay.
It's not responding. You know why?
Yeah. Yeah.
Ako kwa meeting.
Yeah.
Umeona ameandika message hapa aje? I'll call you back.
I'll call you back.
Si umeona?
Yeah.
Ni mtu ako na heshima na nidhamu.
Yeah.
So Kama ameandika I'll call you back, kumaanisha anatambua Kimbikimbi is who in the society. Unaona?
Yeah.
So sisi tuna support Salasya sababu si ati juu ananipea pesa ama ni nini. Mimi namsupport juu ya msimamo wake. Unaona? Mimi very soon nitatangaza msimamo wangu kisiasa. Huenda nitaingia DPK nyuma ya Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Unaona? Na support Eugene Wamalwa. Mtu yeyote mwenye Salasya ana support, mimi na support.
Support.
Walai mbele ya Mwenyezi Mungu. Hata kuwe ni Gachagua ndio nitapewa na Salasya niambie ndio huyu, nita support. Salasya sio msaliti. Unaona? Ni mtu real. Anyway, nikimsifu sana anasikia kama hiccup inampiga iginenegeka, inampiga hivi. Hapa usemu hasemwi sana, unamsema kidogo. Tuendelee na.